Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Da, I say Hamisa Mobetto bana ameweza kuwauliza watu wa ulimwengu ambao mnamchukia, na anajiuliza amekosea wapi, mbona mnamuongea, kwani kosa lake ni lipi? Yaani kuonekana pale anacheza na Fally Ipupa imekuwa ni kesi, kila mtu anaongea hivi, kila mtu anaongea hivi, mpaka amefikia point akasema kwamba hivi mimi nimekosea wapi jamani? Hivi ni sehemu gani ambayo nimekosea au kuna kitu gani kibaya nilichokifanya? Kwa sababu kama mnaniweka midomoni sana kwamba pale nilipopanda kwa Fally kuna kitu kibaya nilichokifanya. Hamisa mpaka anajiuliza maswali, maskini wa Mungu, mtoto wa watu, anawaza hivi mimi nimekosea wapi? Yaani jana kuonekana tu kwa Fally Ipupa anacheza imekuwa kama vile ni kesi fulani au kuna kitu ambacho nimekifanya ambacho sio kizuri. Jamani, mnatumia nguvu nyingi sana kunitukana, kunizalilisha, kuonekana mimi labda nina tabia fulani ambazo sio nzuri, kitu ambacho hakipendezi. Unajua TEAM ZARI kwa mfano tukichukulia ni watu ambao waliweza kushadadia sana. Juma Lokole pia tukaona posti nyingi kwenye page nyingi za udaku, walikuwa wanamuongea Hamisa, mara Hamisa kazingua, mara Hamisa kajipendekeza, mara Hamisa, kila mtu akawa anaongea la kwake. Lakini huyu kumbukeni msanii na alienda pale kama vile kumtunza tu, alafu mwisho wa siku anarudi zake anakaa. Sasa watu wakaanza kuchukulia kama vile Hamisa Mobetto alikuwa anajipendekeza kwa msanii huyu ambaye alikuwa ni Fally Ipupa. Lakini sasa jamani, mwache bana mtoto wa watu, mnaongea sana vitu vingine ambavyo hata sio hata vya maana, mnaongea sana kiukweli. Sasa Hamisa Mobetto bana, kulingana na kitu ambacho jana watu walikuwa wanamshambulia kwa maneno, amebidi akaja kuandika ujumbe kwenye Insta story yake na kusema kwamba kwa nini baadhi yenu mna makasiriko sana? Kwani nimewafanya nini? Nyie watu ni waajabu sana. Afu akaweka alama ya akaweka kimoji fulani cha huzuni. Yaani nyie watu wengine ni waajabu sana kiukweli, ni ajabu sana. Anasema kwa nini baadhi yenu mna makasiriko sana? Kwani nimewafanya nini? Amekosea nini? Hamisa anauliza, kwani nyie nimewafanya nini? Mbona mnaonyesha mna makasiriko hivyo? Ila kweli nyie ni waajabu sana. Ilikuwa ni maneno mafupi sana ya mwanadada Hamisa Mobetto akiwaambia watu ambao wanamuongea sana, maneno ni mengi, wanamtukana, wanamdhihaki, wanafanya nini. Sasa nauliza nimekosea sehemu gani? Labda mniambie. Jana kuonekana nacheza pale nimefanya kosa? Kutembea hivyo, hata kama basi tufanye nimevaa kigodoro, kile kigodoro si ni cha kwangu, sio cha mtu yeyote, mimi ndo nimekinunua, mimi ndo navaa. Umeona, ni pesa yangu ile, na sijaenda kumuomba mtu yeyote nisaidie pesa niwe na nikanunue kigodoro. Hapana, ni hela yangu mwenyewe nilichukua mfukoni nikaenda kununua, ni mwili wangu. Anavaa kigodoro, ameenda kucheza pale mbele. Kwa nini mnakuja kumwataki kwa maneno? Kwani amekosea nini? Baada ya kusema hivyo Hamisa Mobetto akaenda kusema kwamba assignment understood and perfectly delivered, kwamba nadhani sasa assignment imeshaeleweka na ujumbe umefika. Baada ya kusema hivyo naona hapo maoni ya watu yakawa ni mengi sana sana, kwa sababu naambia jamani, naona sasa hivi kila mtu anataka kunipumzikia mimi, kila mtu Hamisa, kila mtu Hamisa, ameshakuwa ndo mtu pekee anaonekana vile ana makosa, anaonekana mtu wa ajabu, lakini hayuko hivyo jamani, Hamisa wetu. Akasema kwamba it's enough, akasema you are superstar, ndio maana wanakuongelea. Akasema mama wa minyosho, endelea kuwanyosha wala usikate tamaa, pambana tu mama, ufike huko unakotaka kufika. Unasema kwamba Hamisa wewe ni moto sana. Hamisa akamjibu na kusema kwamba nakupenda sana. Anaitwa Anita Fabiora akamwambia kwamba wewe ni moto. Anasema kwamba yes, anaandika matusi. Wewe anasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri, unajiheshimu, hauna skendo chafu. Sema tu kuna watu wapuuzi na wachache ambao wanakuwa wanakuzushia maneno ambayo sio mazuri, uje uonekane wewe ni mtu wa ajabu, lakini haupo hivyo hata kidogo. Mimi nakufuatilia sana na ninajua hauko hivyo. Hao ni mashabiki, shabiki yake kindakindaki. Anasema kwamba watu wanaomzushia Hamisa Mobetto maneno kwamba Hamisa yuko hivi, hayuko vile, Hamisa anafanya hiki, Hamisa anafanya kile, sio vizuri. By the way, anasema kwamba sio vizuri, sio vizuri wala haipendezi. Inakuwa sio ushikaji kuwa unamwongea mwenzako na tabia hii hajawahi kukufanyia wewe. Unasikia tu kwa mfano mtu ajikuta huko labda Mtwara, huko Mbeya, huko Arusha, huko Kilimanjaro, huko Kigoma, afu unaingia tu kwa sababu una access ya kuingia kwenye Instagram kwenye page za watu, za umbea afu unakutana na story ya Hamisa Mobetto na wewe unaishi nalo ile, unakuwa unaenda comment kwa Hamisa, wewe ni mdangaji. Ushawahi kumuona? Ushakutana naye live Hamisa Mobetto ukajua kama ni mdangaji? Umeishi naye? Unajua inakuwa sio vizuri kumchafua mwenzako. Ndio maana kuna kipindi cha nyuma Zari the Boss Lady alishawahi kusema kwamba hivi wale watu ambao wanapenda kuongea wenzao, just imagine basi wewe ndio ungekuwa unaongelewa hayo maneno. Yaani unafika nyumbani kwenu wanakuwa na kuongea, yani ukose ile, unajua unaongea na wazazi wako wanakuchukia mpaka dogo zako nini, ungekuwa unajisikiaje? Anasema wewe utakapojisikia vibaya ndivyo anavyojisikia yule mtu ambaye mnakuwa unamuongea, hana kosa, hajakosea, unamuongea tu from nowhere, unamuongea tumeshakuchoka, si nini. Hivyo hivyo na wewe ukiwa unaongea utakuwa unajisikia vibaya, ndivyo anavyojisikia yeye pia. Kwa hiyo sio vizuri kuwa unamuongea mwenzako, mara tabia hii anafanyaga hiki, ni mdangaji. Unajua zile inakuwa sio ushikaji. Unasema kwamba ila we ni mzuri tu, hata kama akisema nini we bado uko pale pale, unazidi kutikisa mama. Wewe ni mzuri na ni msafi, kwamba ni mzuri na ni msafi. Hata ukisema vipi, hata ukikuongea nini, bado uko pale pale, utaendelea kutikisa, utaendelea kuwanyosha, utawapa minyosho kama kawaida. Kwa hiyo Mungu wetu sote atakubariki, utakuwa zaidi ya hapo. Huyu mwingine akaja kusema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Wema Sepetu na wewe sasa hivi ni kitu kimoja, hakuna tofauti kabisa. Kwamba Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto ni kitu kimoja kimuonekano, kisura, labda kishepu, kinini, umaarufu, kwamba Hamisa Mobetto na Wema Sepetu sasa hivi ni kitu kimoja. Huyu anasema kwamba anaikatikia kwa ndani. Okay, ise, jamani, matangazo hapa ya biashara, watu wanatangaza biashara zao hapa, madada wanasema kwamba ni follow me basi na mimi nikufollow, ni follow ni vimbe. Wanasema kwamba looking so good. Wanasema kwamba mashallah. Wanasema kwamba respect ma ex, nauza chips mishkaki. Okay, wanasema kwamba Fabolas kwa Madam Hero. Wanasema kwamba I'm single, nomba tuyajenge Hamisa. Wanasema kwamba mrembo mwenye umbo lako mjini. Wanasema kwamba jamani, twendeni kwa Hamisa Mobetto, style hapo ndo full everything, lakini kama hutaki kupendeza kama Mobetto basi haya baki kama ulivyo. Wanasema kwamba saa kali kwa anayehitaji. Anasema kwamba jana maskini. Okay, tangazo. Anasema I just love this girl, nakupenda sana Hamisa wangu, naomba unijibu nijisikie furaha basi na mimi leo nijisikie ni miongoni mwa watu katika watu. Anasema kwamba hii picha tunaenda kuombea mkopo kesho. Wewe ni mzuri sana timu Hamisa, timu Hamisa Mihela, like zenu jamani ziacheni hapa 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 chini, twende pamoja. Sasa kwamba nimeshindwa kucomment, wewe mwanamke ni mzuri sana. Wewe una maoni gani? Weka mtokeo msapita na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii, au usisahau kusubscribe kuja kisha kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Ja akibless.